Where we give them money so that they can restart their business.
Naam, na mtazamaji, wazazi wa jinsia ya kiume katika kaunti ya Trans Nzoia wamelaumiwa pakubwa kwa kutowajibikia familia zao, hali ambayo imesababisha ongezeko la watoto wa kurandaranda mtaani mjini Kitale. Takwimu kutoka afisi za idara ya watoto kaunti hiyo ya Trans Nzoia inaonyesha kwamba mji wa Kitale una zaidi ya watoto 300 wa kurandaranda mtaani, hali ambayo sasa imeanza kuibua hisia kutoka kwa wenyeji ambao wamefeli kubaini kinachochangia kwa idadi hiyo ya juu ya watoto hao mtaani. Askofu Donson Mudenyu amewashutumu wazazi wa kiume katika jamii kwa kile anadai ni kwamba wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kuwajibikia familia zao, na haswa watoto wengi wao wakilazimika kukimbilia mjini kuishi maisha ya ombaomba.
Wangu ya Kitale ni kuwa kuna watoto wengi sana ambao wanakaa kwa streets, our street children wako wengi sana Kitale na wako wanaongezeka, lakini wanaongezeka kwa sababu gani? Mara nyingi ndio tunaweza tukaenda kwa children officer tuseme kwa officer tusaidie hapa, oh, hawa watoto wajengewe makao wapelekwe wapi, lakini sio shida ya watoto kujengewa makao. Shida ambayo tuko ni ya kuwa kuna a missing link kwa maisha ya hawa watoto, and that missing link is the father. Baba ya hawa watoto ako wapi? Because kama kungekuwa na responsible father, na kumbuka kama Waluhya, ukiangalia tamaduni zetu za zamani huko nyuma, hakuna mwanamume yeyote angeruhusiwa na jamii yao aache mtoto yake apotee. Lakini leo watu wameshapotoka mpaka wewe unazaa mtoto na haujui mtoto huyo ako wapi. Na hii ni responsibility sio ya mama, ni baba.
Na mtazamaji, na watoto wa Ngong Huruma hawakuweza kuficha furaha yao baada ya Wasamaria wema.